Naam, hujambo na karibu sana mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo. Na stori kubwa ni kwamba kama tunavyojua kwamba zimesalia siku chache dirisha la usajili kwa hapa nchini Tanzania liweze kufunguliwa. Kama tunavyojua ni kwamba dirisha la usajili linaenda kufunguliwa tarehe 15 mwezi huu wa 12, lakini vilabu tayari vimekwisha kuanza kufanya maingizo mapya ya wachezaji tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanaboresha vikosi vyao kuelekea mashindano ambayo wanashiriki, hasa klabu zetu ambazo zinaiwakilisha Tanzania kunako michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Na taarifa nilizonazo hapa ni kuhusiana na klabu ya Dar Young Africans ambapo tunajua wiki hii wameweza kumsajili Israel Patrick Mwenda kutokea kule kunako klabu ya Singida Black Stars, lakini Dar Young Africans bado hawajamaliza usajili na wameenda kupiga hodi kule kunako klabu ya FC Lupopo ambapo inapatikana kule nchini DR Congo. Kama tunavyojua ni kwamba Dar Young Africans huwa wanapata sana wachezaji kutokea kule nchini DRC Congo. Utakumbuka kama wachezaji kama kina Fiston Kalala Mayele, Maxi Mpia Nzengeli, kina Juma Shabani na Yannick Bangala Litombo, hawa miongoni mwa wachezaji ambao waliwasajili pia kutokea kule nchini DR Congo. Lakini taarifa nilizonazo hapa ni Dar Young Africans kuhusishwa na kiungo mkabaji wa FC Lupopo, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vyema kabisa kwenye eneo la namba 6, na hii imetokana mara baada ya Dr. Khalid Aucho kuwa na kiwango ambacho hakiridhishi kwa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo kocha mkuu wa Dar Young Africans, hapa tunamzungumzia Sead Ramovic, ameomba uongozi waweze kumletea mchezaji ambaye atakuwa na uwezo pia wa kuweza kuchallenge na Dr. Khalid Aucho. Na ni kwamba Miki Italy Oseti huyu ndiye mrithi wa Khalid Aucho, na Yanga wapo kwenye mazungumzo na klabu yake na endapo watafikia makubaliano, huyu ndiye atachukua nafasi ya Khalid Aucho. Lakini kwa sasa ndani ya FC Lupopo mkataba wake au jamaa Oset unaisha Juni 2025, na kwa hiyo unaweza kusema kwamba akabakisha tu miezi 6 kunako klabu hiyo, na ni kwamba dirisha dogo anaweza kuja kama endapo watafikia makubaliano na Dar Young Africans, lakini endapo basi hawatafikia makubaliano ni kwamba mchezaji huyo anaweza kuja dirisha lingine la msimu ujao kama free agent. Kwa hiyo unaona ni maboresho ambayo Dar Young Africans wanaendelea kuyafanya hasa kwenye eneo lao la kiungo, na hii imetokana baada ya Dar Young Africans kwa siku za hivi karibuni kuwa na mwendelezo wa matokeo ambayo hayaridhishi kwa namna moja ama nyingine. Lakini kama kawaida, cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu unawasha notification on, na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na kama kawaida, kazi yangu ni moja tu, zile taarifa zote ambazo zinakuwa zinajiri kunako upande wa kimichezo na kuwa nazidondosha hapa hapa kunako channel hii ya Mlacha Media, na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Lakini vile vile unaweza kunipata pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Lakini pia unaweza pia kudondosha komenti yako hapo, lakini pia unaweza kulike na pia unaweza pia na wewe kutoa mtazamo wako kwamba unafikiri ni eneo gani ambalo Dar Young Africans wanapaswa kuliboresha sana kuelekea dirisha dogo la usajili. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Jina langu ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha.